Mimi naitwa Erasto Sima, mkuu wa wilaya ya Bukoba. Maanake hapa tulipo na kule mjini pia. Nishukuru leo kufika hapa katika kituo hichi cha kulelea watoto hawa, lakini ambacho pia kina hizi taasisi ya shule ya msingi, sekondari pia, wote wakipata elimu hii hapa. Tumekuja kwenye hii siku ya Eid al-Fitri kama sehemu pia ya kuwakumbuka watoto wao, lakini na walezi ninyi ambao mko kwenye kituo hichi. Nishukuru kukuta mkuu wa kituo hichi pia, lakini msimamizi pia na walezi wote na viongozi wote waliopo hapa. Lakini nimekutana na mkurugenzi kama alivyojitambulisha na msaidizi wake aliyekuwa akiongea, lakini na vyombo vya habari hivi. Nia kubwa ya kuja kwenu ni kuleta hichi kizawadi kidogo ambacho tunacho. Tunavyo vituo vingi na hivi toka asubuhi tumekuwa tukitembelea kwenye vituo vingine pia. Tukasema basi na hapa tusiache kuja. Tukaweza kuja hapa. Nia kubwa ya kuja hapa pia ni kuleta salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Anawasalimia sana. Na yeye pia amekuwa akitusisitiza mara kwa mara kwa makundi mbalimbali kama haya tusio tunayaacha. Kwa hiyo tumekuja hapa kuja kumwakilisha yeye. Lakini pia zawadi hizi za kumwakilisha yeye pia alikuwa aje Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Hajat Fatuma Bakari Mwassa. Yeye amekwenda kule kwenye kituo cha wazee kule, tukawa tumegawana pia haya maeneo kwamba mkoa leo weka niwakilishe kule ili walau siku kama wakati inaisha leo pia tuweze kuvifikia vituo vyote. Kwa hiyo tumegawana sehemu mbalimbali, mkurugenzi alianza vingine kwanza, mkuu wa mkoa akaenda kule na mimi nikaenda vituo vingi vya mjini pale, lakini na hatimaye tukaungana naye pia kuja hapa kuja kumwakilisha Mheshimiwa Rais, lakini kwa niaba ya mkuu wa mkoa pia na mimi niweze kufika kuja kuwasilisha hichi ambacho tumekipata. Mimi niendelee kuwaomba tu tuendelee kuishi kwa upendo, tuendelee kupendana jinsi ambavyo tunaishi kwa upendo mkubwa ambao tunao. Najua wako watoto wadogo hapa, lakini pia ni kituo kizuri hapa ambacho kimekuwa kikipokea pia watoto kutoka kule kituo cha Ntoma kule. Watoto wanakuwa wachanga kule, lakini wakifikia umri fulani wanakuja hapa. Lakini tuwashukuru pia kwa mapokezi mazuri mliotupokea toka tumefika. Tumekuta tu wamechangamka hapa wakiongozwa na Neema. Wametupokea vizuri sana pale, tukapiga piga story pale pia. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa jinsi ambavyo kweli mmewalea katika malezi mazuri. Hata mkifika mtu yani haujuti kuja kwenye hichi kituo. Kwa sababu kabla hatujaonana na viongozi, mkuu wa kituo kabla hatujaonana naye huku, lakini pia kabla tujamfikia msimamizi, tayari Neema na wenzake tulishaanza kupiga story pale za makaribisho mazuri na hivi. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa sababu leo tunatembelea vituo vingi kama tulivyosema.
Hiki kinahudumia watoto wa kike na watoto wa kiume. Tunao watoto, uwezo wa kutunza watoto 60 kwa wakati mmoja. Kwa wakati huu watoto tunao 50 na wangapi macho na patron? 57. Ninauliza hivyo kwa sababu kuna wanaoingia na wanaotoka. Kuna walioingia jana watoto watatu, kwa hiyo namba zinakwenda zinaongezeka. Kwa hiyo tunapowapokea tunawapa ushauri ili wajitambue, na baadaye tukifanikisha tunaweza kuwaunganisha na familia zao. Wapo ambao wana familia, wapo ambao hawana familia kabisa. Kwa hiyo unakuta wale ambao hawana familia kabisa inawalazimu kukaa hapa kwa muda mrefu. Kwa hiyo wakiwepo hapa tunawaunganisha na elimu ya msingi. Tunakwenda pale kwenye shule ya msingi Kyakairabwa, ni shule ya serikali. Kwa hiyo wanaanzia MEMKWA wanaendelea. Tunao ambao wamemaliza masomo yao, wengine wameanza kujiajiri, wengine wanaajiriwa na serikali. Wamemaliza chuo kikuu wengine ndio wanaendelea na masomo ya chuo kikuu, masomo ya ualimu, VETA, hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, huduma hii inaendelea kuwagusa watoto walio wengi kutoka katika mazingira hatarishi na baadaye wanaweza kujitambua kuwa watu wa kuhudumia taifa letu. Kwa hiyo tunasema asanteni wageni na asante kwa zawadi ambayo mmeitoa, mnagusa ambapo tuna uhitaji mkubwa. Ufadhili tulionao umekwenda kwenye mambo mengine, lakini sio chakula, sio elimu, sio mambo ya mavazi na sio matibabu. Kwa hiyo tunategemea hayo mengine ambayo mfadhili atoe tuyapate kwenye jamii. Na sasa jamii ni ninyi ambao mmeguswa kwa siku ya leo, tunashukuru. Kama ni chakula naona mmeleta na kinywaji, kwa hiyo tunapenda kuwashukuru sana na tunasema Mungu azidi kuwabariki. Kama jina letu la kituo kwamba Tumaini, na tunajitahidi kwamba watoto Wasahau yale yaliyopita, wakapate tumaini jipya, waweze kusonga mbele. Kwa hiyo tunatumaini hata Majidi huyu siku fulani atakuwa mtu fulani mkubwa. Amina, asanteni kwa ujio wenu.
Reveriani, nasomea Hamugembe Sekondari kidato cha pili. Nasema asante kwa kutuletea hii zawadi, sababu ni wengi wana zawadi lakini wanashindwa kutufikia sisi wahitaji. Nasema asanteni nyie wageni, sababu Mungu anasema atoaye kidogo ataongezewa. Sisi kama wenye uhitaji kupata wali tunapata mara moja, kupata kama hii sukari tunapata mara moja, nyama kama hii. Nyewe wageni mliojitolea kwa ajili ya kuja kutupatia chakula hiki, tunashukuru sana mlipotoa na Mungu awaongezee. Nasema asante sana, muendelee kuwa na moyo wa kutoa.
Kwa majina naitwa Madi Hamidu, nasoma darasa la 4 MEMKWA. Napenda kuwashukuru wageni kwa ujio wenu hapa. Napenda kumshukuru na Rais aliyejitokeza kuwasaidia ili mfike hapa. Nawashukuru sana kwa kutuwezesha kwa kufika hapa, na mimi namshukuru sana wazazi wangu, walezi wangu, nawashukuru kwa kunilea, kwa kunitoa kwenye nanili kwenye.